Tumeona kuna clip ambayo ulishawahi kumwongelea Chidi Benz, ukasema kwamba Chidi Benz hamwezi kusafiri naye kipindi uko kwenye timu Wasafi kwa sababu kwamba ni teja, lakini pia watu wakaja wakaposti tena video yako ambayo inakuonyesha wewe ulikuwa umepungua sana mwili kwa sehemu kama kwenye bar, kuna mtu alikurekodi bila wewe kujua, lakini baadaye wakaiposti, ulikuwa umepungua sana, wakasema na wewe unatumia madawa, umekonda, mihadarati imekunyonya mwili. Hii unaiongeleaje hii hapa, hii video unayoiona hapa?
Unajua kumwongelea Chidi Benz ni mimi ni msema ukweli, nilichokizungumza ndio hali halisi, hata wasanii wanalijua hilo na yeye mwenyewe analijua hilo, so sikuwa kwenye kumkandamiza au kumuonea. Mimi ni son of God, man of God, huwa spendi mwizi au spendi tapeli. Ndio maana kwenye harakati zangu za mziki napambana sana na kushindana na vita yangu ni nzito mpaka wasanii wengine wanaogopa, kwa sababu nazungumza ukweli. Fulani na fulani ni dikteta anayetumia wasanii kuwanyonya na kujinufaisha yeye mwenyewe. Nafikiri hilo unalijua. So sina uoga huo. So ninavyozungumzia hawa ni majizi kwenye sanaa. Hata ukiwa mshikaji wangu tu wa karibu, hata ukiwa ni mdogo wangu au ni babangu ni mamangu, ukiwa na tabia za kishetani mimi nakuwa tofauti na wewe. Umeshanielewa vizuri?
Okay, watu kabla hujaendelea kwanza, watu wakasema kwamba kwenye hii video wewe ulikuwa ulichizika, yani watu wakasema tunajua hapo Dudubaya hakutumia madawa isipokuwa alipata uchizi, yani alichanganyikiwa kwa sababu ya pombe na maisha.
So
Wewe ulishawahi kuchanganyikiwa?
Ndio maana kwambia hivi, Watanzania ni Waswahili. Mswahili anageuza nyeusi kuwa nyeupe. Ushanielewa vizuri? Swala la mtu huyo aliyenirekodi hiyo picha akaposti, mimi ni star, ni public figure. Mtu yoyote, tulikuwa na magazeti ya udaku miaka ile, unaamka asubuhi unakuta headline pale juu, bonge la story pale juu, alafu kitu kwa ndani sio cha ukweli. So magazeti ya udaku na wadaku ni wapo sehemu ya maisha yetu, na kuna watu ili kuposti kitu cha uongo ili apate viewers, apate kitu, ni lazima aandike kitu cha kumchafua mtu ili apate kitu. Ndio tunaona kuna kina Mange Kimambi, ndio maisha yao hayo. Tunaona kina Kalima Story na wengine na wengine huko kwenye magazeti ya udaku.
Okay.
Lakini nikija mtu ambaye alisema kwamba mimi nimechizika nini, labda yeye ndio chizi. Mimi toka niko tumboni mwa mamangu sijawahi kupata kichaa. Alafu pili, kukonda kwa mtu ni sehemu ya maisha. Hii ni miili tumeumbwa na Mwenyezi Mungu tukapewa. Ndio maana kuna kunenepa na kufanya nini? Kuna kukonda. Kuna kukonda kwa aina nyingi na kuna kunenepa kwa aina nyingi.
Na kuna kupungua, wewe hukukonda, ulipungua.
Yes, ushanielewa vizuri. So mtu anaponiona alizoea kuniona nimenenepa, alafu akaanza kunisontea kidole, jamaa amekonda, alafu yeye anajipa majibu yeye mwenyewe, utazani ni daktari. Mtu kama huyo yuko long, hayuko sawa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu leo hii unaweza ukawa bonge, si ndio? Ukaamua kufanya mazoezi, upungue. Wewe unafanya upungue kujiokoa na magonjwa ya pressure na nini, watu wataanza kusema binti Kigoma sasa hivi ana ngoma. Kumbe umeamua kufanya nini? Kufanya diet.
Okay.
Na kuna mtu mwingine anaweza akaamua sasa hivi ngoja nile ili ninenepe. Wengine watasema jamaa anatumia, unajua kuna mtu ananenepa sasa hivi ana kitambi, anaambiwa jamaa anameza vidonge vya kuongeza siku. Wanaita mashudo wenyewe. Umeshanielewa vizuri? Kumbe wewe unakula vizuri na umeamua kufanya nini? Kunenepa. So kwa kukonda mimi hapa, kwanza toka 2020 nilikuwa na kesi. Ushanielewa, na Joseph Kusaga ambayo nilishinda 2021. Ushanielewa, tarehe 18 mwezi wa 9. Baada ya hapo nikaanza kuumwa kuanzia kwenye miguu mpaka juu. So
Hapo hapo wewe ulishawahi kuwa na kesi na Joseph Kusaga?
Yes, ndio hiyo kesi ndio kwa nayo mahakamani, lakini hakuna mtu aliyekuwa anajua kwa sababu kwanza nilikamatwa anadai nimemtukana kwenye mtandao. Kwa hiyo ni kesi ya matumizi mabaya ya mtandao. So ndio kisa polisi walivyonikamata Oysterbay wakachukua simu yangu kwa sababu simu ndio chombo kilichotumika, ndio vinavyotakiwa kuonekana mahakamani. Alafu nikawekwa polisi siku 21, polisi Oysterbay.
Okay, Joseph Kusaga wewe unafikiri kwamba anaweza kukusingizia kwamba umemtukana na wakati hujamtukana? Ni neno gani ulilolitamka kuhusu yeye?
Mimi nilitukana tu, nilikuwa nafurahisha followers wangu Joseph. Yeye anaitwa Joseph Kusaga, mimi nilichosema Joseph. Yeye anaitwa Joseph Kusaga, mimi nilichosema Joseph. Yeye ndo akajishtukia. Akatumia labda yeye alijiona yeye kama Mungu mtu, akawapigia simu polisi wakanikamata. Mimi nikawa nacheka tu. Kanipeleka mahakamani.
Kwani wewe humpendi Joseph Kusaga? Unampenda umpendi?
Nani?
Joseph Kusaga.
Kwa nini unanilazimisha nimpende mtu?
Nimekuuliza swali.
Kama Clouds hawapigagi nyimbo zangu. Ishanaelewa lengo lao nife kisanaa kama wasanii wengine.
Hawanipi show zao, hata nikipata wewe uandae show Kigoma, wao wanakwambia binti Kigoma usimpe show yule. Akitokea mtu Uingereza, mimi kuna show nyingi Uingereza, Marekani. Kwa nini sije kwenda Marekani, Uingereza? Nimeenda nchi zingine za Ulaya. Finland, Sweden.
Labda wanaacha kupiga ngoma zako kwa sababu sasa hivi hutoi ngoma mpya.
Hujanielewa? Ugomvi wangu na Clouds umeanza 2006. 2006 nilikuwa sina ngoma. Nafikiri hata wewe mwenyewe ulikuwa bado binti Kigoma huko Kigoma. 2006 sikuwa na ngoma.
Ndio, ulikuwa nazo.
Nikatoa nyimbo na kupenda mpenzi.
Okay, kwani nataka nikuulize swali. Kwa nini huwa unapenda kuweka kinyongo moyoni?
Hujanielewa? Hii ni vita. Mtu yoyote anayetaka kukuharibia maisha, kukumaliza kimaisha, huyo ni kila. Kabakiza kukutoa roho tu.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Roman Katoliki pure.
Umefundishwa masomo ya kusamehe?
Samehe 7 mara 70, lakini usicheze na, yani usikae karibu na, yani mimi unaweza ukanifanyia ubaya nikakusamehe. Sababu Mwenyezi Mungu alisema samehe 7 mara 70. Lakini sitakiwi kukukaribisha kwenye maisha yangu. Yani naweka limitation kwa ajili ya usalama wangu. Umeshanielewa vizuri? Hata Mheshimiwa Rais unaweza ukawa jeshini unataka kumpindua, akawakamata, anaweza akawafukuza jeshini ila akashawasamehe, hawezi, hataki kuwatoa pumzi akawaua, lakini lazima wawe, yani kwamba hawa ni hatari, akaweka jela au akawekea kizuizini, akaweka kwamba kwenu ni wapi? Ni Kigoma. Sasa wewe kwenu ni hapo, hutaki kutoka nje ya Kigoma. Kuna hukumu za hivyo, unaelewa hilo? Kwa ajili ya usalama.
Okay, sasa ni kweli.
Kwa hiyo kusamehe lazima usamehe, lakini huyo mtu ukimsamehe na kumrudisha kwenye maisha yako anaweza akaja kukumaliza vibaya.
Kwani unafikiri kwamba mtu ukimsamehe ndo anaweza kukumaliza? Kwa sababu gani?
Hujanielewa vizuri?
Okay, tuliache hilo. Watu wakasema kwamba sasa hivi bwana Dudubaya amebadilika sana, unaweza ukamkuta hata sehemu amekaa ukamfanyia vurugu asirudishe chochote toka atoke kwa Nabii Jodevi. Sasa hivi Dudubaya amekuwa mtu safi tena, sio yule Dudubaya mkorofi, kidogo amekutia ngumi, kidogo amekutolea matusi. Hiyo imekaaje?
Mimi sijawahi kwenda kwa nabii sijui Joe Davis.
Ulienda, tulikuona na kuombea Jodevi. Mbona unamkana Jodevi? Kwa nini?
Sijawahi kwenda. Nisikilize vizuri. Mimi mtume ambaye huwa anaenda kusali kwake na kuniombea ni Boniface Godwin Bulldozer Mwamposa.
Kwa Jodevi ulienda kwenda?
Sijawahi kwenda. Yeye yuko Arusha.
Angalia jamani, Jodevi ukwenda?
Yes, yuko Arusha. Sijawahi kwenda Arusha mimi.
Kwa Mwamposa.
Mwamposa, Kawe.
Okay, basi kama basi tufanye kwa Mwamposa. Wakasema kwamba umetoka umeokoka, sasa hivi ni wewe na Yesu tu. Yaani watu wote tukadhani watu wote ambao ulikuwa na bifu nao umewasamehe. Kwa nini usiachilie tu kwamba hata kuwaongelea kwamba walikuumiza ikaisha hiyo?
Hujanielewa point. Nimeshakwambia nilishawasamehe ila siwaamini. Kuna kumsamehe mtu lakini usimwamini.
Sawa.
Hicho. Kwa hiyo naishi kwa usimwamini mtu, ndio tulivyofundishwa.
Aya, nimekuelewa. Sasa tunarudi sasa kwa Mange Kimambi. Sawa? Mange Kimambi bana, mlikuwa na bifu naye. Karibu vipodozi, tunauza vipodozi kwa wewe uliyeharibika sura, kwa michirizi sugu tunakupatia dawa na vipodozi, chunusi sugu tunakupatia dawa na vipodozi, wale ambao mmeungua na makrimu, karibuni sana kwa Binti Kigoma. Tuna duka Tandika, tuna duka Mbagala. Unatuma picha kwenye namba yetu ya WhatsApp, tunaangalia tatizo lako, tunakwambia utumie nini. Mikoani tunatuma, wale wateja wangu wa Ulaya msikonde, nipo kwa ajili yenu. Wa mikoani, wa Dar es Salaam, hapa hapa mkoa wa Dar es Salaam tunakuletea, tuna mabodaboda wanasambaza bidhaa zetu. Karibuni sana.
This is Binti Kigoma TV. Don't forget share, if you want more of this content.
to like, subscribe